إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى هي مناجاة ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, pekee ndiye ambaye tunayemwabudu yeye peke yake. Allah tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha kwa mapungufu na makosa ambayo kila kukicha twayatekeleza. Twajilinda kwake kutokamana na shari za nafsi zetu, na twamuomba Allah uongofu ambao usiokuwa na upotovu baada yake. Ya Rabbi, twakuomba uweze kutuongoza katika njia ambayo iliyonyooka. Sala salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupe taufiki kuwa katika kundi la watu hao. Ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia huo ndio wasia ambao uliokuwa mwema na bora utakaomfaa muumini, na siku ambayo mali wala watoto hawatomnufaisha mwanadamu na jambo lolote. Ama baada ya hayo, enyi ndugu waumini, aeleza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu akifungua khutba yetu ya siku ya leo ndani ya surati Ali Imran aya nambari 33, Allah anatusimulia habari zilizokuwa njema akisema: Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala amweleza mtume akimwambia, wasimulie na uwape habari umma wangu huo ya kwamba mie Allah subhanahu wa ta'ala nimewachagua katika watu, katika familia tofauti, nikawa nimeichagua familia ya baba ambaye ni Adam na kizazi chake. Allah subhanahu wa ta'ala kuchagua kutoka kwa wao kuwaneemesha yale ambayo Allah aliyoweza kuwaneemesha. Sivyo hivyo peke yake, Allah akachagua katika familia tofauti, akamchagua wa Nuhan katika familia ya Nuhu na kumchagua Nuhu. Ndipo ambapo Allah alipomwagiza kwa watu wake, nenda uwahutubie, nenda uwalinganie. Miaka dahari akaishi hali ya kwamba ni mwenye kuwalingania watu wake. Si Nuhu peke yake, wa ala Ibrahima, vile vile familia ya Nabii Ibrahim. Allah akachagua na kumchagua Ibrahima kuwa ni mtume, kuwa ni baba wa imani, kwenda kufikisha ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Imrana ala alalamin. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaichagua kutoka katika familia ya mzee Imran, katika jumla ya familia nyingi ya watu wengi katika hao. Allah anasema Hivyo ndivyo ikawa desturi ya Allah kuchagua katika familia tofauti na kuwaondoa baadhi katika watu katika hizo familia, dhurriyatan ba'daha min ba'd, akichagua vizazi baadhi yake kwa baadhi. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu sami'un alim, naye Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi vile vile. Allah anasema kwamba idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, asema pindi ambapo Muhammad wakumbushe na uwaeleze watu wako, pindi ambapo huyu mkewe mzee Imran ambaye historia imehifadhi jina lake, wakaandika wana wa historia kwamba huyu mwanamama alikuwa anaitwa Hinna au Hanna, sawa na dhabti ambayo iliyokuwa sahihi katika historia ya wana wazuoni. Mwanamama huyu alipata kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa hichi anakisimulia Ibn Kathir mfasiri wa Qur'ani ndani ya tafsiri yake akisema kwamba huyu mwanamama mmoja kati ya masiku alikuwa amepita mahala fulani, kwa kuwa huyu aliishi miaka nenda rudi akiwa ni mwenye kutafuta ujauzito, lakini hivyo ndivyo alivyokuwa makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakupata kuweza kuupata ujauzito kwa haraka au kwa wepesi, akawa ni mwenye kuchelewa pasina kuupata ujauzito. Mmoja kati ya masiku amuona ndege akiwa ni mwenye kuwalishiza watoto wake. Huyu anakaa anashangaa, mwanamama anasema, vipi huyu ndege anawalishiza? Imani na huruma ukamjawa ndani ya moyo wake, tahamaki, na yeye akawa ni mwenye kuiweka nadhiri, anasema kwamba siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atanijalia, ataniruzuku na mie mtoto, basi mwanangu huyu nitamjalia kuwa ni mwenye kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha nyingine anasema kwamba nitakuwa ni mwenye kumtoa mtoto wangu na kumfanya kuwa ni mtu wa ibada peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo ambayo Allah anasimulia ndani ya surati Al-Imran, anasema idh qalat imra'atu Imrana, kumbuka pindi ambapo huyu mkewe Imran aliposema kumwomba Mola wake, anasema rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe Mola wangu naiweka nadhiri kwa kile ambacho kilichomo ndani ya tumbo langu, kwamba hichi ambacho nitakachokipata basi nitakijalia au nitakiweka kiwe ni chenye kukutekelezea ibada, yani kizazi chake kwa ajili yako peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqabbal minni, Mola wangu nakuomba unitakabalie kizazi changu. Hivyo ndivyo Allah alivyotueleza na anatueleza ndani ya Qur'an. Ndugu zangu waumini, kisa hichi upi munasaba wa khutba ambayo tuliokuwa nayo katika siku hii ya leo? Munasaba wa khutba na utangulizi huyu mfupi wa kisa hichi ambacho Allah anatusimulia. Kanuni na desturi ya Qur'ani ambayo isiyopingika ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwe anaposimulia jambo ndani ya Qur'ani halisimulii kwamba likawa lenye kupita, au zinapokuja habari haziji kama habari za watu wasikilize waweze kuhifadhi na waondokewe hivyo hivyo, la, bali kanuni ya Qur'an, kanuni ya desturi ya kiqur'ani ambayo ni misingi maalumu ambapo Allah anatusimulia na anatueleza kwamba hiyo Qur'ani Allah kairejesha na kututeremshia ili tupate mazingatio ndani yake. Ndugu zangu waumini, unaporejea katika kutumia akili ya ziada na unaporejea katika kufikiria na kusoma kisa hichi, la shaka utamkuta na utagundua kwamba mwanamama huyu dua yake haikuwa ni dua ambayo imetokamana tu na jambo la kawaida, la, bali ni dua ambayo iliyoibeba fikra ambayo iliyokuwa nzito, bali ni dua ambayo iliyobeba maarifa mapana ya kutambua umuhimu na thamani ya kile ambacho anachokiomba. Mstari weka chini ya aya, Allah anasema qalat rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, Mola wangu kilichomo tumboni naweka nadhiri ya kwamba ya Rabbi, huyu mwanangu namujalia kwako ewe Allah, awe ni mtoto mshikamana wa ibada, awe mtoto aliyekuwa mwema. Ya Allah, ndiyo malengo yangu hayo ambayo naye yakusudia. Allah unaposoma ndani ya Qur'ani anasemaje?
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Allah anasema kwamba kwa dua njema na kwa malengo yake mapana makubwa na marefu aliyokuwa nayo na fikra yake nzuri aliyokuwa nayo ya kuijali na kufikiria kizazi chake kwamba kije kuishi vipi, kije kuwa namna gani siku ya kesho, Allah akaiweka kabuli na kumtakabalia ibada yake. Faambataha nabatan hasana, Allah akamkuzia kizazi chake kikawa ni kizazi ambacho kilichokuwa chema. Allah anasema ya kwamba alipomruzuku mtoto ambaye ni Maryam, historia imetuhifadhia leo na kuweza kumsoma. Sintopenda kusimulia kisa cha Nabii Maryam, kisa cha Maryam alayhi salam pamoja na mwanaye Nabii Allahi Isa alayhi salatu wasalam. Njoo pamoja nami nikurejeshe sawa na fikra hii, sawa na mawazo haya, sawa na dua hii, sawa na malengo ya mwanamama huyu, turejee na nyakati ambazo tulizokuwa nazo. Ayuha almuslimun, laqad marrat bina ayamu alijazati as-sayfiyati baina afrahiha wa atrahiha. Hivyo ndivyo likizo ya masomo inaisha, ambayo tumeishi nayo na wanayetu tukiwa wenye kufurahi pamoja na wao katika majumba yetu, katika mazuri tuliyaona kwao, katika huzuni, katika vurugu zao na mengineyo katika majumba. Ha nahnu nastaqbilu aman dirasiyan jadidan, na sote tunayo taarifa tayari Wizara ya Elimu nchini imekwisha tangaza ya kwamba tarehe 15 shule zinafunguliwa, watoto wanarejeshwa na kwenda kuipata elimu. Tuftahu fihi almadaris walmaahid abwabaha, masomo yamefunguliwa sasa, au masomo punde tu siku za usoni watoto watakuwa wamerejea shuleni. Wayatahayau fihi abnauna wa banatuna lirihlati alilmi walma'rifa, hao ndio watoto wanaandaliwa leo. Sasa mzazi anafikiria wapi nitaipata daftari ya mwanangu, wapi nitaipata sare ya shule ya mwanangu, na watoto wanajiandaa kurejea katika viti vya huko masomoni. Tambueni na mwelewe enyi Waislamu, innaha laysat bidayatun adiya, kurejea kwao au kuanza kwao kwa shule kwa mara nyingine, huyu uanzilishi si uanzilishi wenye kupita hivyo hivyo, bali tambueni ya kwamba bal bidayatun sanaa, bali ni uanzilishi, ni utangulizi wa kuanza kutengeneza, bali ni utangulizi wa kuanza kuyafufua na kuyafikiria maendeleo, bali ni utangulizi na uanzilishi wa kuweza kufikiria mustakbali wa kesho. Falamu dirasi laysa mujarradu hisasun wa imtihanatun wa nataij. Shule ndugu zangu, mwaka wa masomo la si kwamba ni mwaka wa watu kufikiria visomo mtoto anavyosoma shuleni, mitihani anayoipata shuleni, pointi na natija ambazo anazipata shuleni, bal huwa maidanun libinai linsan, bali shule ni nafasi au ni kituo maalumu cha watu kuweza kumtengeneza mwanadamu. Tukhrasu fihi alqiyam, hupandikizwa ndani yake, kupandikizwa ndani yake utu, kupandikizwa ndani yake tabia iliyokuwa njema. Watuhadhabu alakhlaq, na tabia kuweza kunyooshwa kisawasawa na akili kuweza kupikwa kisawasawa. Ndugu zangu waumini, kathiran ma nuraddidu an-nahda, mara nyingi sote twapata kuweza kusema na kukipiga ukelele, jameni, maendeleo yako wapi? Mbona hatuna maendeleo? Uislamu wetu ndio hivyo. Mara nyingi tunapiga fujo, tunasema ya kwamba mbona hakuna mabadiliko na mengineyo. Lakini alaina an na'lama anna an-nahdata laysat mabani dakhma wala amwalan wafira, bal hiya insanun yahmilu imanan rasikhan wa ilman nafi'an wa himmatan aliya. Maendeleo kamwe si maendeleo vile tunavyodhani na kufikiria. Maendeleo ni majumba na marosha kuweza kuyasimamisha, ukubwa na ukubwa kuweza kupandisha, la, bali maendeleo ndugu zangu waumini ni ile maandalizi au ni yale maandalizi mazuri ya kumwandaa binadamu, ya kumwandaa mtoto ambaye aliyeibeba imani iliyokuwa thabiti kisawasawa, aliyeibeba elimu ambayo inayomnufaisha na kuinufaisha jamii, na yule mtoto ambaye aliyebeba hima ambayo iliyokuwa kubwa kabisa.
Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hawabadili watu hadi pindi ambapo watakapokuwa ni wenye kubadili nafsi zao. Walihadha kana awwalu ma nazala ala nabiyina sallallahu alayhi wasallam kalimatu iqra. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ya mwanzo ambayo aliyeteremsha kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ni neno la kumwambia soma ewe Mtume Muhammad. I'lanan, ikawa ni tangazo kwake, ikawa ni ukumbusho kwake, au ikawa ni dalili ya sisi kutuashiria na kutuambia kwamba anna nahdata tabda'u min alilm, kwamba maendeleo, kwamba jameni mabadiliko, kwamba jameni ili jamii ipate kuendelea, chimbuko asasi ni watu kuweza kupata maarifa, kuweza kupata taaluma. Hivyo ndivyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anavyotuashiria kama ilivyothibiti katika hadithi ambayo iliyokuwa njema kabisa, anasema kwamba idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatun jariya au ilmun yantafi'u bihi au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu, kwamba mwanadamu yapo matatu kwake anabaki kwamba ni urithi mkubwa. Matendo yote baada ya kuisha kuondoka yabaki ujira, ukienda ukiandika idadi ya matendo inaendelea ikizidi. Miongoni katika hayo ni elimu ambayo ilikuwa yenye manufaa kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aufunza umma na kuonyesha kwamba ikiwa kwamba miradi ya jamii, ikiwa kwamba miradi ya familia haitokuwa ni miradi ya kufikiria hawa watoto bado ni wadogo, hawa vijana ambao bado waliokuwa wadogo, kuandaa kwa minajili ya mustakbali wa kesho, basi tutambue kwamba jamii itazidi kurejea na kuwa nyuma kabisa. Mtume alitambua na akatekeleza kimatendo kutuashiria na kutuongozea njia, kutupigia mfano na kutuambia kwamba mtazameni Mus'ab ibn Umair, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo historia inasema kimiaka na umri bado ni mdogo, tofauti na masahaba vigogo waliopo pale akina Umar, akina Abubakar na wengineo. Lakini Mtume anaufunza umma kimatendo, anaambia kwamba hawa ambao mnawaona, hawa vijana ambao waliokuwa wadogo, hawa ndio ujenzi wa kesho wa jamii, haya ndiyo maendeleo tarajiwa ambayo tunayafikiria. Anamuondoa Mus'ab, anamwambia nenda kuwa balozi wa kwanza kuufikisha Uislamu. Mtume hajaingia katika mji wa Madina, lakini Mus'ab tayari kisha tangulia mji wa Madina, ameufikisha ujumbe wa Allah. Anamuondoa Zaid ibn Thabit, anamwambia Usama ibn Zaid ambaye bado mdogo, historia inasema miaka 17, miaka 18, anampa utawala wa kuliongoza jeshi likubwa. Abubakar yupo nyuma, Umar yupo nyuma, Khalid ibn Walid wapo nyuma, masahaba vigogo wakubwa kabisa, lakini anamwambia Usama, nenda ukaongoze hili jeshi. Lengo ni lipi lake Mtume? Ili kuinua na kuuzindua umma na kuambia kwamba hapa ndipo ambapo tunapotaka kuyafikiria maendeleo, tuanze kuweka mradi mzuri kwa hao ambao leo tunaotarajia kwamba utakuwa ni mustakbali wa kesho. Ayuha alahibba, enyi ndugu zangu, inna sirru nahdata alislamiyya kana fi al-imani al-amiqi wal-ilmi an-nafi'i wal-amali al-mutawasil. Ya hakika ya siri ya maendeleo, ya hakika ya siri ya maendeleo ya Kiislamu ilikuwa zama hizo za kabla katika kuthibitisha imani katika vifua vya waumini, imani ambayo isiyokuwa na shaka, itikadi iliyokuwa sahihi na nzuri kabisa, vile vile ikiambatanishwa na elimu ambayo yenye manufaa, na vile vile kabisa vikithibitishwa haya yote kwa matendo ambayo kamwe hayakuweza kupata ukomo wowote ule. Hawa kabla lam yaarifu alkasala wala alitikal, hawakuweza kupata kutambua nini maana ya uvivu, nini maana ya wao kuwa ni ombaomba wa kunyoosha mikono kwa watu kila wakati, huyu anamuomba kila wakati yule na kumpigia kelele. La, bali walikusanya baina ya ibada wakaweza kuitengeneza na kuiunda ardhi ambayo iliyoleta matunda ambayo iliyokuwa mazuri kabisa. Nasi katika zama zetu, ndugu zangu waumini, Nahnu ahwaju ma nakunu liihyai hadhihi ruh, ipo haja kwetu na sie kuweza kuhuisha na kurejesha fikra kama hizi, jamii iweze kutambua na kuelewa ya kwamba mtoto si wa kumwandalia tu madaftari peke yake kwenda shuleni na kumwambia nenda masomo tofauti kumbadilishia, la, bali unapomrejesha kule na unampeleka kule, iwe malengo yako na kufikiria upi mustakbali unaomwandalia kwao mwanao katika siku ya kesho. Ndugu zangu waumini, umma una haja litarbiyati abnaina ala an yakunu qadata almustaqbal, kuwalea watoto ili kuja kuwa viongozi wa kesho. Ulama wapatikane, wana wazuoni wapatikane, walinganizi wapatikane, wale ambao ni wavumbuzi wa mambo yaliyokuwa makubwa kabisa. Ndugu zangu waumini, indama nastaqri'u tarikha wa nasta'ridu mufradati, tunapoisoma historia na tunaposoma maandishi ya historia yanavyotueleza na tukaweza kuinua upeo wetu wa kufikiria zaidi na kurejea nyuma kidogo kabla ya miaka kadhaa na kuutazama mji wa Maka, unaukuta mji wa Maka ni mji ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwa kupitia ambaye ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Anasema Nabii Ibrahim, anaambia, ewe Mola wangu, naondoka ndani ya huu mji wa Maka. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, Mola wangu naondoka, lakini naiacha familia yangu hii, naiacha ni katika jangwa, hakuna cha mti, hakuna cha maji, hakuna chochote kile. Huu ndio ulivyokuwa mji wa Maka. Historia ndiyo hiyo inayotueleza, lakini hali na nyakati zinabadilika, zinatueleza kwamba Maka ambayo Ibrahim aliyoiacha pasina ya mti, leo nafsi zinapata shauku kwenda kuitembelea mji wa Maka. Utazameni na mtazame namna ulivyokuwa mji wa Maka. Hayo ndiyo ambayo yaliyokuwa mabadiliko ambayo yaliyopatikana. Ndugu zangu waumini, hii ndiyo historia inayoturejesha na kutuambia ya kwamba tunapotaka kuitengeneza jamii ya kesho, kizazi cha maendeleo, ni sisi kuweza kuandaa msingi wa leo ili kuweza kupata yale ambayo yatakayokuwa mazuri. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ni wa iyyakum min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe. Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa mara nyingine. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu waumini, fi qaryatin ba'ida, katika moja ya vijiji ambavyo vilivyokuwa mbali kidogo, ambavyo umbali wake ulikuwa ni umbali na mji au na miji ambayo iliyokuwa yenye maendeleo. Moja kati ya masiku katika kijiji hicho palipata kuweza kutokea ikhtilafu kidogo katika kijiji tahamaki, umeme ukawa umekosekana. Baada ya umeme kuisha kukosekana, umati wa watu wote kwa giza ambalo lilitanda katika kile kijiji wakawa wametoka nje barabarani kuweza kutazama na hali, kwa kuwa kijiji kama mnatambua ni hali ambayo inakuwa kuna hali fulani ya kuweza kutisha. Wana wa kijiji wanakaa na kuweza kupeana fikra na kufikiria, ikiwa kwamba umeme umekosekana, hakuna kuonekana chochote, nuru imepotea, tufanye nini? Mmoja anasimama anasema, wacha tusubirie asubuhi itakuja kuchomoza, si mbali tu peke yake. Mwingine anasema hapana, mbona sisi ni watu wa kijijini, ipo haja ya kuweza kushughulishwa na vikao kama hivi kwa maana ipi, hali ya kwamba hata tukiishi katika giza hakuna tatizo lolote. Mmoja katika wale akawa ametoka kwa fikra, akafikiria akasema, hapana, wacha niondoke. Aondoka, aingia ndani kwake, achukua utambi wake au achukua ule mshumaa wa kwake, auwasha na kutoka mbele ya mlango anautungika, nuru inaonekana mbele ya mlango wake. Tahamaki kijiji kinapata na kuweza kustaajabu tendo la huyu. Waulizana, huyu vipi? Mbona kana kwamba akili yake imeweza kubadilika? Huyu mtu vipi? Adhani ya kwamba kwa mshumaa wake huyu waweza kumulikia jamii yote, kijiji chote kikapata nuru. Lakini kulipokucha, mmoja katika kundi watu pale katika kijiji naye akasema, hapana, siwezi kuishi katika hali ya giza, Wacha na mimi nifanye kama alivyofanya mule. Yule ambaye alianzisha ile jambo akaigiwa na wapili, watatu akaja, wanne akaja, hadi pindi ambapo ilipofikia kijiji chote wakaunda mfumo wa wao, kila mmoja kutoka na mshumaa, na kijiji kikarejea kuweza kuipata nuru kabisa. Maana yake ipi katika maneno haya, ndugu zangu waumini? Ayuha alabnau ala'izza, enyi watoto ambao mliokuwa wema, wa antum tauduna ila maqaidi dirasi, ikiwa kesho yake mnarejea katika masomo, tambueni enyi watoto kizazi cha kesho, i'lamu anna shararatan fi dhalami anara tariqan tawila, tambua ya kwamba utambi au mshumaa ambao uliomulika na ukawashwa katika giza kinene uliweza kumulikia njia na kuweza kumulikia kijiji chote kwa ujumla. Wala tansa, wala usije ukasahau wewe kijana, ewe ambaye unarejea shuleni kesho, annaka jundiyun fi ma'rakati alwa'i, kwamba wewe ni mwanajeshi katika vita ya taaluma na maendeleo. Warishatun fi rasmi alghad wa qatratun fi sayri an-nuri alqadim, tambua ya kwamba wewe ni ule utambi, tambua ya kwamba wewe ni lile tonya katika wingi na mkusanyiko wa matonya, kwa minajili ya kuweza kumulikia na kuweza kuwapa watu maji ambayo yaliyokuwa mazuri. Fala tudayya ma tahmiluhu wa tuajjilu ma yajibu an yakuna al'an, usije ukapoteza, usije ukapuuzia yale ambayo umeyabeba. Elimu unayoitafuta usije ukaipoteza. Nenda kwa malengo, itazame jamii yako, utazame umma wako na Uislamu wako, kwa kuwa haya ndiyo ya lazima kwako, usije ukayaacha kuanzia leo na kesho, kwa minajili ya kunufaisha umma. Ya man tahlumu lilmaali, ewe ambaye unaye ndoto ya kuweza kufikia makubwa, kufikia utukufu, kufikia yaliyokuwa mema kabisa. Ma akthara man yabkuna ala dhalam, wangapi leo katika jamii yetu tunayowaona ni kulia kila kukicha, giza giza giza. Ndugu zangu, wama aqalla man yash'aluna siraj, wama aqalla man yush'iluna siraj, na walioje wachache ambao wenye kutanabai wakatambua kwamba ndiyo nimo ndani ya giza, lakini akatafuta utambi wake akauweka kwenye koroboi na akauwasha kwa minajili ya kuweza kuipata nuru. Wama baina al-aini ad-dami'ati wal-yadi al-'amilati yuladu an-nahda, tambueni baina ya mkono ambao unaokaa na kulialia kila siku, baina ya mkono ambao unaoshindwa kuweza kutumika, baina ya mkono ambao unakaa na kuombaomba kila siku, na ule mkono ambao umesema hapana, udhalili sitaki, ukawa ni wenye kutoka na kwenda kutafuta elimu kaibeba kisawasawa. Hapa ndipo ambapo panapozaliwa maendeleo kisawasawa. Msije mkasubiria kwamba nyakati zitakuja kubadilika na nyie mbadilike, bali kuweni nyie ambao mtakaozibadili nyakati. Wa inda sabahi yuhmadu alqaumu sura, na pindi ambapo asubuhi itachomoza, basi watakuwa wenye kufurahi waliozindukana kuweza kutanabahi. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema ndani ya kitabu chake kwamba waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni kazi, masomo hayo shikamaneni nayo, elimu hiyo thibitikeni kisawasawa, na mfanye juhudi pasina kupuuza, pasina kuwa ni wenye kupuuzia chochote. Achaneni na kauli za watu wanaodai ya kwamba unaenda kwenye vizungu vya nini. La, Uislamu haujafunza hivyo. Sheria yatutaka kuwa wenye maendeleo katika kila hali. Someni kwa ikhlas, someni kwa malengo mazuri, acheni upuuzi wa wenye kusema maneno kama hayo ambayo yanayokatisha jamii maendeleo na kuweza kufikia katika kheri. Ndiyo atasema mwenye kusema mnataka maendeleo gani pasina itikadi? Tumerejea na tumesema kwamba itikadi na malezi mema ndiyo ambayo yanayoanzwa kabla kwako wewe mzazi kumuelimisha mwanao. Mpeleke kule baada ya kuisha kumlea kwa malengo ambayo yaliyokuwa makubwa. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Hivyo ndivyo Allah alivyotueleza ndani ya kitabu chake. Ndugu zangu waumini, ayuha al-aba, enyi akina baba wa Kiislamu, ni kweli kabisa watoto zenu mnayo maandalizi mnaoandalia kwa minajili ya masomo. Ni kweli kabisa kila mmoja kwa sasa anaporejea nyumbani katika mkoba wake alikosi daftari moja walau kalamu ili kutimiza vifaa husika vya shule.
Uniform na mengineyo, haya ni ya muhimu, lakini chukueni haya, yahifadhini, yapelekeni mkawasomee watoto zenu. Alimu abnaakum wadhkuru, wafunzeni watoto zenu na mwakumbushe na nyie mkumbuke, anna nahdata tabdau min albaiti walmadrasa, kwamba maendeleo yanaanza nyumbani kabla ya shuleni, vile vile yanafata huko shuleni. Wa anna alilma ibada, na elimu hiyo ni ibada pindi ambapo nia itakapokuwa ni nzuri na ni njema. Wal akhlaq rasul mal, na tabia njema ndiyo mtaji na rasilimali ya mwanadamu. Alimu abnaakum wadhkuru, wafunzeni watoto zenu na mwakumbushe na nyie mkumbuke ya kwamba anna almustaqbala amanatun fi a'naqihim, kwamba mustakbali wa Uislamu umetungikwa katika mashingo yao hao watoto zenu. Wa annahum qadatul ghad wa humatul umma, kwamba wao ndio viongozi wa kesho na ndio walinzi wa kulinda huyu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allimu abnaakum wadhkuru anna alqiyama ahammu min ash-shahadat, wafunzeni, waambieni watoto zenu, wakumbusheni nanyi mkumbuke ya kwamba tabia njema, mwenendo mwema ni bora kuliko vyeti na madiploma ambao watakayobeba. Ikiwa mtoto atakuwa na diploma, lisansi na mengineyo, degree kubwa, lakini malezi yake si mazuri, hii hatokuwa na lolote la kunufaisha katika maisha. Tambueni ya kwamba anna taqwa a'dhamu min ad-darajat, kwamba unapompeleka mwanao mkumbushe na mwambie kwamba uchamungu ni bora na ni muhimu kuliko yeye kuweza kujali kupata pointi shuleni. La, pasina kujali wapi atakapopata zile pointi, medama ni nyingi hadi akuridhishe, mwambie mwanao muokope Mola wako popote ambapo utakapokupa. Ummat alislam, enyi ndugu Waislamu, inna bidayata hadha alami dirasi, ya hakika kuanza kwa mwaka huyu wa shule, fursatun jadidatun linabdau bijiddin wa ijtihad, ni fursa iliyokuwa mpya. Tuanze tena kwa jitihada, tuanze na tuamke wazazi, tuanze na tuamke vijana bado tukiwa shuleni. Linaj'ala abnauna qadatan salihin, tuwajalie hao watoto zetu kuwa ni viongozi wema wa kesho wa jamii ya Kiislamu. La mujarrad tullabun najihin, wala si kwamba tupate idadi eti amefaulu wanafunzi wakawa ni wengi tu peke yake, walakin qudwatan, walakin walinakun qudwatan lahum fil bait wal masjid wal mujtama, tuwe vielelezo vyema, tuwe viigizo vyema kwa watoto zetu kunako maendeleo ya kesho na mengineyo, kuanzia nyumbani, misikitini na katika jamii yote kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, tambueni na mwelewe ya kwamba anna nahdata ta'ni an nara fi kulli tiflin mashru'un qa'id. Maendeleo maana yake ni ipi? Ni kumuona mtoto kwa kila familia kwamba huyu ndiye ambaye atakayekuja kuongoza Uislamu kesho, huyu ndiye ambaye atakayekuja kuleta maendeleo ya Kiislamu. Hayo ndiyo maendeleo tuyafikirie na tuyatazame kwao peke yake, bali tuelewe kwamba kama watoto hawawezi wakafaulu pasina kuwa na fikra ya maendeleo juu yao. Mwisho kabisa nimalizie niseme ya kwamba anna nahdata la tusna'u ala aidi alghuraba, maendeleo hayatokuja kuletwa na mtu ambaye ni mgeni asiyejulikana. Hakuna maendeleo yaliyoletwa na mtu ambaye ni mgeni asiyejulikana, la bal ala aidi abnau lummata almukhlisin alladhina yamlikuna izzata an-nafsi wa sumuu alhimma wa ru'yatu almustaqbal. Maendeleo ya jamii, maendeleo ya umma wa Kiislamu kwetu, ikiwa tunahitajia ni sisi kutambua na kuelewa ya kwamba pasina kunyoosha mikono na kusubiria fulani Waarabu waje, watu fulani waje watufanyie, ila bali maendeleo ni katika sisi, watoto zetu na jamii yetu, katika kuwalea na kutambua na kuonyesha kwamba umuhimu wa kuwa na utukufu wa nafsi, pasina kudhalilika mbele za watu, pasina kuona kwamba ni kijana ambaye hana fikra yoyote ya kimaendeleo ya kesho, la bali wawe na himma iliyokuwa kubwa na ndoto ya kimustakbali ya kesho. Wa idha kanat an-nufusu kibara ta'ibat fi muradiha al-ajsam, wakasema wenye kusema kwamba ikiwa nafsi za wenye nafsi watakuwa ni wenye malengo makubwa, hatojali kuchoka kwa kiwiliwili chake namna kitakavyoweza kuchoka. Tuwe na fikra za maendeleo na tunawarejesha wanetu shuleni kwa minajili ya umma wetu wa Kiislamu wa kesho. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie utangulizi wa mwaka wa shule huyu kwa familia zetu na kwa wanetu uwe ni mwaka wa kheri na wenye baraka juu yao.
Allah arejeshe watoto zetu shuleni hali ya kwamba wamepata maandalizi ambayo yaliyokuwa mazuri kwao. Allah ajalie katika wao kuwa ni ufunguzi wa kheri katika jamii yetu ya Kiislamu katika miaka ijayo. Allah tuwafikishe na atuwezeshe katika kuandalia watoto zetu yale ambayo yaliyokuwa mazuri na ya kheri kwa sote kwa ujumla. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salah.